The Kenya Coast National Polytechnic on 4th Friday this month had conducted elections that saw aspirants for various seats investing heavily in terms of campaign to try and urge the voters to consider them in the ballot. However, these planned elections were unsuccessful due to alleged voting irregularities, forcing the cancellation of the whole exercise.
Person that has been found with this vote to be disqualified. We don't know about the rest. Hii ni mtu mmoja na huko chini kuna zaidi ya 50. Na huyo kijana hapo ndani atuambie amepewa na nani?
Lazima tujue.
The elections were then rescheduled to 11th of July. This time, strict measures were enforced to ensure no irregularities. Students who were the voters said the elections conducted for the second time were much better compared to the first elections.
Uchaguzi wa sasa na uliopita ulikuwa na tatizo kidogo kuliko mwanzo, maana ilitokea na furugu. Ila leo naona shule wamehakikisha kwamba polisi wapo na wamehakikisha kila mwanafunzi wanakaa mbali sana, tuseme mita 200 hivi karibu na pale sehemu wanaopigia kura sasa. Kwa hivyo naamini kwamba shule wamehakikisha kwamba ile ulinzi na kuhakikisha kwamba ile process ya kupiga kura inaenda sawa kabisa bila tatizo lolote leo.
However, there were some challenges on the voters' side that were somehow uncomfortable with them.
Changamoto zimekuwa mingi. Changamoto ya kwanza ni kuwa hatukubaliwi kuingia na simu. Unapoona pale kuna polisi pale, so ukiingia huko hawakubali kwenda na simu.
But at the end of the day, a successful election saw results that were welcomed by the voters who had to wait late till the night to know the presidential poll. Reporting for AMTV, my name is Bravin Nakubi.